Kwingineko ni kuwa waziri wa kilimo Mithika Linturi atajua hatma yake Jumatatu ijayo wakati kamati teule ya bunge la kitaifa itakapowasilisha ripoti ya uchunguzi kuhusiana na sakata ya mbolea ghushi. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amewaarifu wabunge kuhusu kikao maalum cha kujadili ripoti hiyo ya uchunguzi wa kubainisha iwapo madai dhidi ya Linturi yana msingi.
Itakuwa siku ya kupambanua mbivu na mbichi kwa waziri wa kilimo Mithika Linturi wakati kamati teule ya bunge inayochunguza madai dhidi yake kuhusiana na sakata ya mbolea ghushi itakapowasilisha ripoti yake kwenye bunge la kitaifa. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ametangaza kikao maalum siku ya Jumatatu ijayo cha kujadili ripoti hiyo kuambatana na kipengee cha 152 ibara ya 7b cha katiba kinacholipa bunge muda wa siku 10 kubainisha iwapo madai dhidi ya Linturi yana uzito wowote. Kamati hiyo ilibuniwa tarehe 2 mwezi huu kufuatia hoja ya kumbandua Linturi iliyodhaminiwa na mbunge wa Bumula Nelson Wamboka. Kamati hiyo ya wanachama 11 inajumuisha wabunge 4 wa mrengo wa Azimio, mbunge mmoja wa chama cha Jubilee na wenzao 6 wa chama cha UDA. Iwapo kamati hiyo itabainisha kwamba madai kwamba Linturi alihusika na usambazaji wa mbolea ghushi humu nchini hayana msingi, basi swala hilo litakomea hapo. Hata hivyo, iwapo itabainika kwamba alihusika kwa vyovyote vile, bunge la kitaifa litampa waziri nafasi ya kujitetea kuambatana na katiba na kupigia kura azimio la kuondolewa kwake afisini. Spika atawasilisha azimio hilo kwa rais ambaye atamwachisha kazi kwa mujibu wa kipengee cha 152 ibara ya 10b cha katiba. Tayari halmashauri ya nafaka na mazao ambayo ilinunua mbolea hiyo imemsimamisha kazi mkurugenzi mkuu ambaye alikamatwa juma lililopita na maafisa wa idara ya upelelezi. Nancy Okware, Darubini.